Exempt from God's plan.
Hamna ambaye hahusishwi katika mpango wa Mungu.
Every single one of you is included.
Kila mmoja wenu yuko katika mpango wa Mungu.
How do I know that?
Ninajuaje hilo?
Because I experienced it.
Kwa sababu mimi nimeonja hilo.
I was 19 years old,
Nilikuwa na miaka 19.
and I was like at a rally like this. It was much bigger, but it was a rally like this.
Nilikuwa kwenye kongamano kama hili, lilikuwa kubwa kidogo lakini kama hili.
When the people at that conference, they spoke about God like he was their closest friend, like they touched him.
Watu waliongea juu ya Mungu kama vile alivyokuwa rafiki wa karibu, kama vile yani wameshika Mungu.
I went to church every Sunday. I had all the sacraments. I went to every church service, but I did not experience God the way they experienced it.
Nilienda makanisa mengi lakini nilikuwa sijamuonja Mungu kama hao wengine walivyomuonja.
So on that day, I made a bold prayer.
Siku ile nikasali sala ambayo ni ya ujasiri kabisa.
I also invite you to become bold today. Ask God what you want.
Kwa jasiri kabisa siku ya leo, muulize Mungu unachokitaka.
So I told God that day, I said, God, if what they are saying is true, I want what they have, and this is your last chance, I told him.
Nawaambie Mungu, nataka hicho walicho nacho, kama wewe ni Mungu ambaye ni wa kweli, hii nafasi yako ya mwisho.
That was a little too bold, but I did it.
Nilikuwa na ujasiri lakini nilifanya hilo.
God likes us to be honest. God likes us to be bold.
Mungu anataka sisi tuwe wazi na anataka tuwe wajasiri kabisa.
I don't know how he did it. I never met the people who were doing the ministry on that day.
Sijui
I didn't meet the people who were ministering on that day.
siku ile sikukutana na watu ambao wanahudumia ile siku.
But when I went home, something changed.
Lakini nilivyoenda nyumbani kitu fulani kilibadilika.
I was a whole new person.
Nilikuwa mtu mpya kabisa.
The first thing is that I had joy that I never had before.
Nilikuwa na furaha ambayo sikuwa nayo.
I was so happy that I couldn't sleep all night.
Nilikuwa na furaha sikuweza kulala usiku mzima.
I have a great hunger to read God's word for the first time in my life.
Nilikuwa na njaa ya kutaka kusoma neno la Mungu kwa mara ya kwanza.
And then it was his hunger to tell other people about this experience.
Nilikuwa na hii njaa ya kuwaambia wengine kuhusu niliyoyaonja.
That experience drives me to this day.
Nilichokionja kimenileta mpaka siku hii ya leo.
It was a powerful touch of God.
Hiyo ilikuwa ni Mungu amegusa moyo wangu kwa nguvu zaidi.
I don't know how he did it because I'm not God.
Sijui jinsi alivyofanya hilo kwa sababu mimi sio Mungu.
I can just tell you the effects of the touch of God in my life.
Naweza nikakwambia athari za Mungu kunigusa.
And God wants to do the same for you, my friends.
Mungu anataka kutenda hicho hicho kwenye maisha yako.
Yeah, I have many details about my testimony, but I want to focus on one part.
Nina mengi ya kuelezea kuhusu ushuhuda wangu, lakini nataka kuangalia zaidi hii sehemu moja.
And that part is forgiveness.
Hii sehemu ni sehemu ya msamaha.
So shortly after this experience, I was so happy. I thought I was going to heaven straight.
Kwa hiyo baada ya hili nilikuwa na furaha sana, nikaona kama vile nitaenda mbinguni sasa hivi kabisa.
And then I went to one retreat, and I went to a retreat.
Kwa hiyo nikaenda kwenye retreat.
If anybody was talking about God or studying the Bible or singing songs that were directed to God, I was present there always.
Kama mtu alikuwa anasoma Biblia, anaimba nyimbo, anamsifu Mungu, nilikuwepo.
There was a saying in English, I don't know if you can translate it.
Kuna kama vile slogan kwa Kiingereza, sijui kama unaweza kutafsiri hili.
They said Mary had a little lamb and it never became a sheep. It joined the charismatic renewal and died from lack of sleep. That's what happened to me.
Okay.
Oh, okay.
Make half of it. Half of it.
Okay. Mary had a little lamb.
Bikira Maria alikuwa na kondoo mdogo.
It never became a sheep.
Huyu kondoo hajaweza kukua.
It joined the charismatic renewal
Amejiunga na charismatic.
and died from lack of sleep.
Amekufa kwa sababu ya kukosa usingizi.
Okay, in English it rhymes, so it is beautiful. But anyway, so that's what happened. The first 6 months, I went everywhere. I would come home at 12 o'clock at night and all this.
Katika hiyo miezi 6 ya mwanzo nimeenda kila mahali, nakuja nyumbani usiku saa 12.
So I was at this retreat and the priest was preaching.
Nilikuwa katika hii retreat na huyu padri alikuwa anahubiri.
I have to give you a little bit of background. I grew up in a very poor family.
Mimi nimekuwa katika familia ambayo ni maskini sana.
My dad died when I was 12 years old.
Baba yangu alifariki nilivyokuwa na miaka 12.
And we had a lot of poverty. We had no food, no clothes. And my mother used to work really hard. We were 6 of us in our family.
Sisi tulikuwa sita kwenye familia, tulikuwa hatuna nguo, tulikuwa sisi hatuna mambo ya kutosha. Na mama yangu akafanya kazi kwa jitihada zaidi.
But ever that I can remember, there was always conflict between my dad's side of the family and my mother's side of the family. Conflict all the time.
Kulikuwa na kutokuelewana kati ya upande wa baba na upande wa mama wakati wote.
So I grew up in this environment of conflict
Kwa hiyo nimekuwa katika haya mazingira ya kugombana na umasikini.
and poverty. And from the age of 5, my mom told me it was age of 5, I started having asthma, serious asthma.
Katika umri wa miaka 5 nikaanza kuwa na ugonjwa wa pumu.
When I was 19, it was really, really bad.
Kwa hiyo hii pumu yangu ilikuwa mbaya mbaya sana.
I couldn't climb up the steps.
Sikuweza kupanda ngazi.
There were many things I could not eat.
Kulikuwa na vitu vingi, vyakula vingi sikuweza kula.
In school, I never participated in any sports.
Katika shuleni sikuweza kushiriki michezo yoyote.
And I was just sick.
Nilikuwa tu mgonjwa.
This experience brought so much joy to my life, but this retreat, when I was present at this retreat, the priest spoke about forgiveness.
Nilivyokuwa katika hii retreat, padre aliongelea kuhusu msamaha.
I didn't think I had to forgive anybody, so I just thought I was fine.
Kwa sababu nilikuwa na furaha sana, sikufikiri kwamba nahitaji kumsamehe mtu yoyote. Niko tu sawa mimi.
At the end of the talk, he invited people to come in front
Katika mwisho wa maongezi, basi akawaita watu waje mbele kupokea sala kama mnavyokuja hapa mbele kila siku.
to receive prayer, just like you come in front every day. So I went running. I was always the first one to go in front.
Kwa hiyo nikaenda nikikimbia, nilikuwa mara nyingi wa kwanza kwenda mbele.
And as I knelt down there,
Nilivyokuwa nimepiga magoti pale,
something that I had never experienced before, it was like, only the way I can explain it was it was like a wall in front of me.
kitu ambacho mimi sijawahi kukionja ilikuwa nimekaa pale mbele, namna ambayo nitaweza kukuelezea tu ni kama vile yani ukuta ulikuwa mbele yangu.
My eyes were closed,
Macho yangu yalikuwa yamefungwa,
and that's what I could see in front of me, a wall.
ndio maana nikaweza kuona mbele yangu ukuta.
And all of a sudden, there appeared on that wall an image of my dad's sister, my aunt.
Aya, mara moja katika mbele ya macho yangu ikaonekana sura ya dada wa baba yangu,
And this was my aunt whom I completely blocked away from my mind.
shangazi.
I blocked her away from my mind.
Kwa hiyo nikaiondoa hiyo picha kabisa kwenye macho, kwenye akili yangu.
Because I hate to say this as a sister, but really I hated her.
Kulikuwa nimemchukia, yani nimemchukia,
I didn't like her at all.
sikumpenda kabisa.
And I wanted nothing to do with her.
Sikutaka kutenda chochote na yeye.
The strange thing is that she didn't do anything to me.
Kitu cha ajabu hapa ni huyu alikuwa hajanitendea chochote mimi.
But something in my growing up years, because I told you of the conflict, both sides of my family, something launched in my heart, and I just could not stand this lady.
Kitu kimoja kilitokea katika familia yetu kikawa kimebaki moyoni mwangu. Nilikuwa siwezi kumuona huyu shangazi.
And so here I was with this image in front of me.
Haya, mimi niko sasa na hii sura mbele ya macho yangu.
And God said to me, at that moment, I had to forgive her.
Haya, Mungu akaniambia katika wakati ule unahitajika kumsamehe.
And I thought, what? I don't think I can do this. You know?
Akasema siwezi kusema, siwezi kutenda hilo.
Deep in my heart, I said, how can I forgive this lady? Right?
Nitamsameheje huyu mtu?
I actually didn't know how to do it.
Sikujua jinsi ya kutenda hilo.
And I didn't know what God was asking me to do.
Sikujua Mungu anataka nifanye nini.
And so again, the Lord said to me, if you don't forgive her, you are going to lose everything.
Bwana akasema usipomsamehe utaenda kupoteza kila kitu.
And at that moment, I just began to cry.
Na wakati ule nikaanza hapo hapo nikaanza kulia.
Just tears and tears and tears for maybe 10 minutes, I don't know.
Machozi na machozi kwa dakika 10.
And then I said, Lord, I don't know how to forgive her,
Nikasema Bwana, sijui jinsi ya kumsamehe,
but if you give me the grace, I will do it.
lakini ukinipa neema nitatenda hilo.
And then I cried some more over there.
Nikazidi kukulia zaidi.
That was a moment of great healing. When I look back at this event,
Ninapoangalia nyuma sasa ninaona hiyo ilikuwa ni kipindi cha uponyaji.
I felt like I was a free person at that moment.
Nikaona wakati ule nimepata uhuru. Sasa nimepata uhuru.
So as I left the retreat and I was on the train, so emotionally drained because of this.
Sasa nimeshatoka kwenye retreat, niko kwenye train naenda nyumbani, naona kama yani nimechoka kihisia.
The devil begins to work on your mind, right?
Unajua shetani anaanza kufanya kazi kupitia akili yako, mawazo yako.
And he said, oh, you really didn't forgive her.
Anasema kweli kweli hujamsamehe bwana.
That was just emotions.
Ilikuwa tu ni hisia tu hizo.
How can you ever forgive her?
Utawezaje kumsamehe?
And so it was these temptations that came. I recognized them as temptations.
Kwa hiyo hili lilikuwa ni jaribu, nikajua kama hili ni jaribu.
So I started praying in tongues. I didn't know what to do.
Nikaanza kunena kwa lugha.
And I said, I don't know what to do.
Nikasema sijui cha kusema.
And so I said, praise you, Jesus.
Nikasema nikaanza tu kusali kwa lugha.
I just started praying in tongues. And so the Lord told me at that moment, He said, tomorrow when you go to work, you call her and you say that you are sorry.
Kwa hiyo Bwana akaniambia kesho ukienda kazini mpigie simu mwambie naomba msamaha.
I knew that was the Lord because my heart started racing.
Na nilijua kwamba huyo ni Mungu kwa sababu moyo wangu ukaanza kwenda mbio.
I said, how can I do this to a lady who I never talked to? I ignored her.
Nitawezaje kumwambia huyu shangazi ambaye sijawahi kuongea naye, nilikuwaga sijishughulishi naye?
But God told me to do it and I had to do it.
Mungu ameniambia nifanye hivyo, lazima nifanye.
Otherwise, I would lose everything, right?
Kama sitafanya hivyo nitapoteza kila kitu.
So I went to work, and the first thing in the morning, I called my aunt.
Nikaenda kazini, kitu cha kwanza asubuhi ni kumpigia simu shangazi yangu.
She answered the phone,
Akajibu simu, akapokea simu.
and I said my prepared spiel. I said, Aunt, I'm so sorry for this, this, this.
Nikasema nilichokiandaa. Akasema auntie, samahani, naomba msamaha kwa hili hili na hili.
And at the end of that, there was a silence,
Baada ya hapo kulikuwa na ukimya.
and she said to me, I find something very suspicious about this call, and she hung up on me.
Akasema baada ya yeye kuongea, akasema kuna kitu ambacho ni cha wasiwasi katika hii simu iliyopiga. Akakata simu.
I didn't expect that,
Sikutegemea hilo.
but I can tell you at that moment, I was totally free. God set me free.
Naweza nikakwambia wakati hapo hapo nilipata uhuru kabisa, uhuru kamili.
What followed that, I couldn't, I mean, of course I couldn't reach my aunt, but I had done the part that I was supposed to do. I listened to the Holy Spirit and I responded to him.
Nilifanya ambacho nilitakiwa kufanya, nilimsikiliza Roho Mtakatifu nikafanya ambayo ameniambia niyafanye.
As a result of that, I was completely, completely healed from asthma.
Kwa sababu hiyo nilikuwa nimeponywa kabisa kabisa kutoka ugonjwa wa pumu.
It was a miracle.
Hiyo ilikuwa ni miracle.
Yeah. So in my case,
Muujiza.
my asthma was connected to this unforgiveness and grudge in my heart.
Katika hii swala langu huku kutokusamehe kuna muungano na ugonjwa wa pumu.
In many times, sickness can be connected to unforgiveness.
Mara nyingi ugonjwa unaweza kuwa na muungano na kutokusamehe.
But forgiveness is not a feeling. No?
Lakini msamaha sio hisia.
It is an act of the will.
Ni kitu cha kufanya maamuzi.
You have to choose to forgive.
Lazima uchague kusamehe.
See, over a number of years that followed, I learned this really well.
Miaka mingi nimefuata hili na nimejifunza vizuri zaidi.
Forgiveness is not an option.
Kusamehe sio jambo ambalo tu unaweza kuchagua.
It doesn't matter who did what and how bad it was.
Haijalishi nani amefanya nini na ilikuwa mbaya kiasi gani,
You have to forgive.
lazima usamehe.
There is no other option.
Hakuna chaguo lingine.
Okay. But you can work other things out. You can work of meeting with a person or talking things out, or if it happens or doesn't happen, right?
Lakini baada ya hapo unaweza kumfuata yule mtu ukaongea naye. Hiyo inaweza itokee au isitokee,
But you must forgive.
lakini wewe lazima usamehe.
The great Saint John Paul II,
Huyo mtakatifu mkubwa Yohane Paulo wa pili
he went to the person who was trying to assassinate him.
alimfuata yule ambaye alitaka kumuua,
He went to the prison
alienda kule gerezani
for the purpose of forgiving.
kwa ajili ya kumsamehe.
Forgiveness may not change the other person,
Kusamehe inawezekana isimbadilisha huyu mtu mwingine,
but forgiveness will set me free.
Lakini msamaha utakuweka wewe huru.
Unforgiveness is like a chain that binds you.
Kutokusamehe ni kama vile mnyororo ambao unakufunga.
And when you forgive, it's all broken.
Lakini unaposamehe huu mnyororo unaachilia.
But we cannot do it on our own, right?
Hatuwezi kufanya hilo kwa nguvu zetu sisi wenyewe,
Because forgiveness comes from the cross,
kwa sababu msamaha unatoka kwenye msalaba,
from the death of Jesus Christ.
kutoka kufa kwake Yesu Kristo.
He said, Father, forgive them.
Alisema, Baba wasamehe,
They don't know what they do.
hawajui walitendalo.
So this is part of my testimony, and I hope it will help you to forgive.
Hii ni sehemu ya ushuhuda wangu, naamini kwamba itakusaidia wewe kusamehe.
God wants to do something new in your life,
Mungu anataka kutenda kitu kipya katika maisha yako,
but he cannot do it when there is this wall of unforgiveness.
lakini hawezi kutenda hilo kama kuna ukuta wa kutokusamehe.
So today I'm asking you to think about all the people that you need to forgive.
Na leo nakuhitaji wewe uanze kufikiria hao watu ambao unataka kuwasamehe.
And it is as easy as this.
Ni rahisi kama hivi.
You say, in the name of Jesus, I forgive Mary because she did this, this, this to me.
Kwa jina la Yesu namsamehe Maria kwa sababu amenitendea hili na hili na hili.
Or I forgive John because he said all these things to me.
Au namsamehe John kwa sababu amesema mambo haya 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 na haya.
Whatever the case is, whether somebody cheated you or somebody robbed you or somebody was unjust to you.
Kama mtu alikudanganya, alikuibia, hakukutendea haki, chochote kile.
Just think of a list of people and just forgive them today. Do it right now.
Hebu
Do it right now as I'm talking to you.
sasa hivi tenda hilo sasa hivi kama ninavyoendelea kuongea, wewe tenda, andika hiyo listi ya watu ambao unahitaji kuwasamehe au kwa akilini mwako, kwa sababu Mungu
Because God wants you to be free.
anataka wewe uwe huru, na unavyokuwa huru
And when you are free, you can receive the blessings of God.
unaweza kupokea baraka za Mungu.
Your heart will be filled with joy.
Moyo wako utajazwa na furaha.
It doesn't matter what sufferings come our way, we will be filled with joy
Haijalishi mateso utakayoyapata, utajazwa furaha kwa sababu uko huru.
because we are free. So I invite you, my friends, to do that, okay? So that's part of my testimony I wanted to share.
Na
There are many more things that I would like to share, but
hiyo ni ushuhuda wangu ambao nataka kuwashirikisha. Kuna mengi ya kuwashirikisha, lakini
okay. And so one of the things that I want to tell you, I'm very, very moved
kitu kimoja ambacho nataka kuwaambia ni kwamba mimi nimevutiwa zaidi
to see all your children here.
kuwaona watoto wenu hawa wote ambao wako hapa.
Yesterday they were standing all in the front row and I was just observing them.
Jana walikuwa hapa mbele, kwa mstari wa mbele nilikuwa nawaangalia.
And they were with their hands open and their eyes closed.
Mikono imefunguliwa na wamefunga macho.
Children are really a gift of God.
Watoto ni kwa kweli ni zawadi ya Mungu.
They're so innocent.
Hao hawana doa.
And God said, let the little children come to me.
Na Bwana amesema waache watoto wadogo waje kwangu.
He wants to bless your children.
Anataka kuwabariki watoto wenu.
And I am really proud of you for the way you are training them
Kwa kweli mimi napendezwa na ninyi jinsi ambavyo mnawatunza, mnawafundisha watoto wenu
to receive God's blessings.
kupokea baraka za Mungu.
I want you to continue doing that, because if you train your children when they are young,
Nataka nyinyi muendelee kuwafundisha namna hiyo, kwa sababu unawafundisha wakiwa wadogo
you will see the fruit when they are grown.
utaona matunda yake watakavyokuwa wakubwa.
But now when they are little, train them by your example and by your words.
Lakini sasa hivi wakiwa wadogo, wafundisheni kwa maneno yenu na kwa matendo yenu.
Teach them to follow the ways of God.
Wafundisheni njia za kumfuata Mungu.
You will never go wrong if you teach them to follow Jesus.
Hautakosea kama utamfundisha mtoto wako jinsi ya kumfuata Yesu.
You will be raising little saints in your home.
Mtakuwa basi mnaanza kuwafundisha watakaokuwa watakatifu katika nyumba zenu.
But that moved me very much. I love the children here, and I love all of you.
Hiyo imenigusa sana. Napenda watoto na nawapenda nyie sana.
So I invite you, the words that I want to leave with you is forgiveness, okay?
Kwa hiyo maneno ambayo nataka kuwaachia leo ni msamaha.
It is very important, and you will need to forgive for the rest of your life.
Ni muhimu sana na utahitaji kusamehe kwenye maisha yako yote.
That's why St. Peter asked Jesus, how many times should I forgive?
Ndio maana Mtakatifu Petro anauliza ni mara ngapi ambapo mimi nahitaji kusamehe?
7 times 7, he said.
7 mara 70 alisema Yesu.
He says, no, 70 times 7, Peter, he said.
That means you have to always forgive. There is no number. You have to just keep forgiving.
Hiyo inamaanisha wewe unaendelea kusamehe tu, hakuna namba, sio 7 mara 70 kweli, ila unasamehe bila mwisho.
So for the rest of your life, you're going to need this lesson
Kwa maisha yaliyobakia utaendelea kuhitaji somo hili la msamaha
so that the channel of grace will be open from God to you.
ili mlango wa baraka kutoka mbinguni ufunguliwe.
There will be no wall in between God and you.
Na kutakuwa hakuna ukuta kati ya Mungu na wewe.
Tumsifu Yesu Kristo.